Wakati nilipokuwa nikitazama yote hayo, Bwana aliniambia, angalia binti, yote haya ambayo ninakuonyesha ni yale yanayoendelea kutokea katika watu wengi, kati ya mapadri na mapapa wengi waliopo. Kisha akaniambia, binti, nenda ukawaambie wanadamu kwamba ni wakati wa kurejea kwangu. Bwana alinionyesha mahali ambapo watu wengi walikuwa wakitembea kuzimu. Nikamuuliza, Bwana, ni vipi watu wanatembea mahali hapa? Akajibu, nitakuonyesha. Alinionyesha handaki na watu wengi wakitembea ndani yake. Watu hawa walikuwa wamefungwa kwa mikono na miguu. Walikuwa wamevalia nguo nyeusi na kubeba mizigo mikononi mwao. Yesu alisema, angalia binti, wale watu unawaona hapo, wale watu hawanijui. Kile walichobeba migongoni ni dhambi. Lakini nenda uambie, mizigo yote nipeni mimi, nami nitawapumzisha, kwa kuwa mimi ndiye ninayesamehe dhambi zote. Nenda uambie hao waje kwangu, kwa maana ninaongojea kwa mikono ya wazi. Wakati nilikuwa naangalia watu wakitembea, nikasema, Bwana, mtu huyo kijana ni binamu yangu. Kijana huyo ni binamu yangu, ni msichana mdogo tu. Bwana, familia yangu inakuja hapa. Yesu akajibu, wanatembea kwenda mahali hapa, lakini nenda na wale wanaoenda uwaambie kwamba wanaenda kuzimu. Nenda ukawaambie kuwa nimekuchagua wewe kama mlinzi wangu, maana utausema ukweli. Lazima uende ukawaambie yote haya nimeyokuonesha. Ikiwa utazungumza nje na kitu kilichotokea kwa mtu huyo, damu yake itakuwa juu yako. Lakini ikiwa utatenda hivyo hivyo kama nilivyokuambia, basi mtu huyo anahesabu na mimi. Ikiwa mtu huyo hatatubu, basi jukumu lililowekwa juu yako litaondolewa, kwa sababu dhambi itakaa juu ya mtu huyo na damu yake haitamwagwa juu yako. Ezekieli sura ya 3 na mstari wa 18. Yesu aliniambia kuwa watu wengi walikuwa wakitembea kwenda mahali hapo kuzimu, tena ni watu maarufu na muhimu. Chukua kwa mfano Michael Jackson. Mtu huyu alikuwa maarufu sana ulimwenguni kote, lakini alikuwa ni shetani. Ingawa watu wengi hawawezi kuliona hilo, lakini ni ukweli. Mtu huyu alikuwa na magano ya kishetani. Alikubaliana na shetani ili kufanikisha umaarufu na kuvutia mashabiki wengi. Hivi ndivyo nilivyoona mapepo yakipita mbele na kuwatesa watu kuzimu. Yaliweza kushuka nyuma na mbele kuwasonga watu. Watu walipiga kelele kwa uchungu, lakini mapepo yalifurahi kwa uchungu huo. Acha nikuambie kwamba Michael Jackson yupo kuzimu. Bwana alinionyesha Michael Jackson. Aliniacha nimuone Michael Jackson akiteswa na moto. Nililia kwa Yesu, kwa nini? Haikuwa rahisi kuona jinsi mtu huyu alivyoteswa na jinsi anapiga kelele. Yeyote anayesikiliza nyimbo za Michael Jackson au akiimba au ni shabiki wa Michael Jackson anazidi kumuumiza. Na kuonya kwamba shetani anakutega katika kukuvutia na atakumalizia kuzimu. Hivi sasa acha kabisa kuimba nyimbo hizo kwa jina la Yesu, na Yesu anataka kukuweka huru ili usipotee. Bwana akasema, binti, pia kuna watu wengi ambao wanajua, ambao wametembea kwenda mahali hapa. Nikauliza, Bwana, ni vipi watu ambao wanajua wewe pia unaweza kuja hapa? Akajibu, ni mtu yoyote ambaye ameiacha njia na akashika mambo mawili. Akaanza kunionyesha watu ambao walikuwa wakitembea kuzimu. Walikuwa wamefungwa kutoka katika mikono yao hadi miguu yao. Kila mmoja alivaa vazi jeupe, lakini lilibadilika na kuwa kama nguo iliyochomwa. Yesu alisema, binti, tazama jinsi watu wangu wameniondoka. Binti, nataka kukuambia kuwa sikuja kwa watu hawa, ninakuja kwa ajili ya watu watakatifu, walio tayari, wasio na lawama, wasio na kasoro wala uchafu. Nenda uambie warudi kwenye njia zao za zamani. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 26 mpaka 27. Nilianza kuwaona wajomba zangu wengi na wengi wakitembea, walikuwa wameziacha njia za Bwana. Bwana akaniambia, nenda ukawaambie kuwa ninangojea wanipe mizigo yao, nami nitawapumzisha. Yesu alikuwa akilia. Akaniambia, binti, wanakuja huku kuzimu, nenda ukawaambie wajomba zako.
Nenda ukawaambie jamaa zako, wanakuja huku. Wengi hawatakuamini, lakini mimi ni shahidi wako mwaminifu. Sitakuacha hata ikiwa hawatakuamini. Nenda ukawaambie ukweli, kwa maana mimi nipo pamoja na wewe. Nitakuonyesha pia jinsi watu wanafika mahali hapa. Tulikwenda kwenye handaki ambalo kulikuwa na umati mkubwa wa watu walioanguka kwenye shimo. Sio 1,000, sio 2,000, lakini wengi kama mchanga wa bahari. Nafsi zilikuwa zinaanguka haraka. Yesu alikuwa akilia akasema, binti, hivi ndivyo binadamu wanavyoangamia. Hivi ndivyo wanavyopotea. Binti, inaniumiza kuona jinsi wanadamu wanavyoangamia. Yesu alisema, mapepo pia hufanya mikutano mahali hapa. Ndipo nikasema, mapepo hufanya mikutano? Yesu akasema, ndiyo binti, wanakutana kupanga, tena wanapanga na wanadamu, wanafanya mikutano yao ya siri kila siku. Yesu alinipeleka ndani zaidi, ambapo niliona meza na viti ambavyo vipo karibu na meza hiyo. Kulikuwa na mapepo ya kila aina. Yesu alieleza, binti, sasa wamepanga kwenda kuangamiza familia za wachungaji, wamishonari, wainjilisti na wale wote wanaomjua Mungu. Binti, wanataka kuangamiza. Wana mishale mingi. Mashetani walicheka huku wakimdhihaki wakisema, wacha tuwaharibu hawa binadamu ili wafike mahali hapa. Yesu alisema, nenda ukawaambie kuwa mimi niko pamoja nao. Waambie waache mlango wazi, niko tayari kuingia. Wasiache mahali pa shetani, kwa maana shetani hutembea kama simba ungurumai akitafuta mtu ammeze. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8. Lakini neno linasema kwamba simba wa kweli ni simba wa Yuda, Yesu Kristo wa Nazareti. Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 5. Yesu alisema, binti, wanataka sana kuangamiza wachungaji na familia zao. Nikauliza, kwa nini wanataka kuharibu familia za wachungaji? Yesu akajibu, kwa sababu wanasimamia maelfu ya watu ambao ni kondoo wa zizi, kondoo waliopewa Bwana. Wanataka watu hawa warudi tena ulimwenguni kutazama nyuma na kuishia kuzimu. Nenda kawaambie wachungaji wahubiri ukweli na waseme kile ninachowaambia mimi, wasiweke kile ambacho mapepo yanawaambia. Tuliondoka mahali hapo na Yesu akaniambia, nataka nikuonyeshe kitu kingine. Pia kuna watoto mahali hapa. Ndipo nikajibu, watoto mahali hapa Bwana? Kwa nini kuna watoto hapa? Neno lako linasema, wacha watoto waje kwangu wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa kwao. Mathayo sura ya 19 na mstari wa 14. Yesu akajibu, binti, ni kweli na hivi ndivyo ilivyo, ufalme wa mbinguni ni wa kwao, lakini mtoto huyo lazima aje kwangu, kwa maana yeye ajaye kwangu sitamtupa. Yohana sura ya 6 mstari wa 37. Mara moja Bwana alinionyesha mvulana wa miaka 8 aliyeshambuliwa na moto. Mvulana alilia akasema, Bwana, nihurumie, niondoe hapa, sitaki kuwa hapa. Aliendelea kulia, kupiga mayowe. Niliona mapepo yakimzunguka kijana huyu ambaye alifanana na takwimu za katuni. Kulikuwa na Joka, Boy Z, Ben 10, Pac-Man, Dora na kadhalika. Bwana, kwa nini kijana huyu yuko hapa? Yesu alinionyesha skrini kubwa ya maisha ya kijana huyu. Niliona jinsi alivyotumia wakati wake wote mbele ya TV akiangalia katuni hizi. Yesu alisema, binti, katuni hizi zilizojaa moto, sinema hizo, michezo ile yote ambayo huonekana kila siku kwenye TV ni vyombo vya shetani kuharibu binadamu. Angalia binti, jinsi ilivyotokea. Niliona jinsi kijana huyu alivyokuwa mwasi kwa wenzake. Wazazi wake walipokuwa wanazungumza naye, alikimbia akavitupa vitu. Baada ya hapo lilitokea gari likampamia na hapo ndo ilikuwa mwisho wa maisha yake. Tangu wakati huo amekuwa mahali hapa. Nilimwangalia yule kijana kwa jinsi alivyokuwa akiteswa. Yesu alisema, binti, nenda uambie wazazi wafundishe watoto wao kama ilivyoandikwa neno la Mungu. Mithali 22 na sura ya 6. Neno la Mungu ni kweli, linatuambia kumrekebisha mtoto kwa fimbo, lakini sio kila wakati. Mithali 22 na mstari wa 15.
Bwana aliniambia kitu ambacho ni cha kusikitisha na kiliniletea uchungu sana. Alisema, binti, kuna watoto wengi mahali hapa kwa sababu ya katuni za michoro, kwa sababu ya uasi. Nilimuuliza, Bwana, kwa nini katuni za michoro zinalawama kiasi hiki? Naye akaeleza, kwa sababu ni pepo. Pepo hubeba uasi, uchungu na chuki kwa watoto, na pepo zingine huingia kwa watoto hawa ili wasifanye mambo mazuri, lakini wafanye yaliyo mabaya. Chochote ambacho watoto huona kwenye TV wanataka kufanya kwa kweli. Kuzimu ipo, tena ipo kweli, na watoto ni lazima waamue mahali watakapokwenda. Watoto wanafahamu kuwa kuna mbingu na kuzimu. Hivyo basi wanapo mahali pa kuchagua. Kuna zaidi ya kusema juu ya kuzimu, lakini sasa nitashiriki kile nilichokiona mbinguni. Yesu alisema, binti, sasa nitakuonyesha kile ambacho nimewaandalia watakatifu. Tukaondoka mahali hapo tukipitia njia ya handaki. Wakati wa kusafiri kupitia handaki hilo, ghafla tukatokea mahali palipokuwa na mwanga. Sikuona tena giza, mateso au moto. Yesu alisema, binti, nitakuonyesha utukufu wa Mungu. Na tukaanza kupaa kwenda kwenye ufalme wa mbingu. Hivi karibuni tutafika kwenye mlango ulio na herufi kubwa zilizoandikwa kwa dhahabu, maneno yanayosomeka, karibu kwenye ufalme wa mbingu. Yesu alisema, binti, ingia kwa kuwa mimi ndiye mlango, na yule anaingia kupitia mimi ataingia. Nenda nanyi mtapata malisho. Yohana sura ya 10 na mstari wa 9. Baada ya Bwana kusema maneno hayo, mlango ukafunguliwa na tukaingia. Niliona malaika wakitoa utukufu, heshima na sifa kwa Baba yetu wa mbingu. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 12. Wakati tunaendelea kutembea, tukakaribia meza ambayo niliweza kuona mwanzo, lakini sikuona mwisho. Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 9. Niliona kiti cha enzi kikubwa na kidogo cha enzi kilichozungukwa na maelfu ya viti. Kati ya viti kulikuwa na mavazi pamoja na taji. Bwana aliniambia, binti, taji unayoiona ni taji ya uzima. Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 10. Yesu alisema, tazama binti, hii ndio nimewaandalia watu wangu. Niliona meza imefunikwa na sanduku jeupe na ukuta wa dhahabu. Kulikuwa na sahani, mabegi ya dhahabu, matunda, kila kitu kilihudumiwa. Ilikuwa zuri sana. Kulikuwa na chombo kikubwa sana katikati ya meza ambacho kilikuwa na divai na chakula cha jioni. Na Yesu akasema, binti, kila kitu kiko tayari, nitawasili kwa ajili ya kanisa langu. Tulikwenda mahali pengine ambapo niliona watu wengi kwenye bustani. Kulikuwa na watu wanaojulikana kutoka kwenye Biblia, lakini hawakuwa wazee, walikuwa wachanga. Kulikuwa na kijana alikuwa na kitambaa kikubwa mikononi mwake, aliyecheza na kuzunguka kwa miguu na kumsifu Bwana. Yesu alisema, binti, yule kijana ambaye unamuona ni mtumwa wangu Daudi. Alikuwa akimpa baba yetu utukufu. Ghafla akapita kijana mwingine na Yesu akaniambia, binti, yule ni Yoshua na yule ni Musa. Kijana huyu mwingine ni Abrahamu. Yesu aliwaita kwa majina yao. Wote walikuwa na uso sawa. Yesu alisema, binti, yule mwanamke unayemuona ni mtumwa wangu Mariamu Magdalena. Lakini kisha akaniambia, nina kitu cha kuonyesha ambacho ni cha muhimu sana. Niliangalia mbali na kuona mji ulioangaza, ni mji wa dhahabu. Nikasema, Bwana, hiyo ni nini? Nataka kwenda huko. Akajibu, binti, nitakuonyesha kuna nini huko. Unachoona ni makao ya mbinguni, nyumba za mbinguni ambazo ziko tayari kwa watu wangu. Tulianza kutembea hadi tukafika daraja la dhahabu. Wakati tunapita juu yake, tulifika kwenye mitaa iliyotengenezwa na dhahabu safi. Ufunuo sura 21 na mstari wa 21. Kila kitu kilikuwa kizuri, chenye kipaji, kama glasi iliyoangaza. Ilikuwa ni ya kawaida kabisa isiyoelezeka. Tuliona nyumba za mbinguni na tukatazama maelfu ya malaika wakijenga.
Malaika wengine walijenga kwa haraka sana, wengine walijenga polepole na wengine hawakujenga kabisa. Nilimuuliza Bwana, kwa nini malaika wengine wanaunda haraka na wengine polepole na wengine wameacha ujenzi? Bwana akaelezea, binti, ndivyo watu wangu wanavyofanya kazi duniani, na malaika hufanya kazi kama watoto wangu wanavyofanya kazi duniani. Watu wangu hawatangazi tena Injili. Watu wangu hawana haraka tena. Watu wangu hawaendi tena barabarani kusambaza nakala zinazosema ukweli. Watu wangu sasa wana aibu. Nenda ukawaambie watu wangu warudi kwenye njia zao za zamani. Malaika wale ambao umewaona hawakufanya chochote ni mali ya watu wale ambao wameiacha njia yangu. Binti, nenda ukawaambie watu wangu warudi kwenye njia zao za zamani. Yeremia 6 na mstari wa 16. Na baada ya kusema hivyo, alianza kulia. Nilisikia watu wengi wakiimba, kwa hivyo nikamuuliza Bwana, nataka unipeleke huko ambako watu wanaimba. Yesu alikuwa akiniangalia, ila alivyokuwa akinitazama, wakati machozi yake yakimwagika juu ya vazi lake, nikamuuliza, kwa nini unalia? Lakini hakunieleza. Baadaye tukafika kwenye bustani nzuri. Bwana alieleza kwa kidole chake na akasema, binti, tazama wanasifu, wananiabudu, watu wangu hawafanyi tena kama walivyokuwa wakifanya hapo awali. Watu wangu hawasifu tena, hawaniabudu tena, hawanitafuti tena kama zamani. Ndio maana nilikuambia nitakwenda kwa watu ambao watanitafuta katika roho na kweli, kwa watu ambao wako tayari kuwa watakatifu. Na baada ya hapo alilia akasema, naja. Basi nikaelewa kwa nini alikuwa analia, sababu anakuja, lakini si kwa wale wenye mioyo mibaya, atarudi tu kwa wale wanaomtafuta kwa roho na kweli. Kisha Bwana aliniambia kwamba lazima nirudi duniani. Nikasema, Bwana, sitaki kurudi duniani. Unamaanisha nini dunia? Nataka kukaa na wewe. Umenileta hapa na siendi popote kwa kuwa mimi ni pamoja na wewe. Yesu alisema, binti, ni muhimu urudi ulimwenguni kwenda kushuhudia ya kuwa utukufu wangu ni kweli, kwamba kile nilichokuonyesha ni kweli, ya kwamba umeona. Nikaanguka tena miguuni mwake. Hapo nikaona vidonda miguuni mwake. Niliuliza, Bwana, majeraha haya hapa ni yapi? Akajibu, binti, ni kovu kutoka siku ile ile nilipotoa maisha yangu kwa ajili ya wanadamu. Alinionyesha pia makovu mikononi mwake. Nikamuuliza, Bwana, kwa nini bado unayo hayo? Aliniambia, binti, ni kidonda kilichobaki. Kwao niliuliza, je, hii itaondoka? Akajibu, binti, itaondoka wakati watakatifu wote watakapounganishwa hapa. Binti, lazima nikurudishe duniani, familia yako na mataifa yanakusubiri. Nilijaribu kukataa, lakini akaelekeza duniani kwa kidole chake na kusema, tazama wale unaowaona hapo chini, kuna jamaa zako. Mwili ambao unauona hapo ni lazima utarudi kwenye mwili huo. Ni wakati wa kuondoka mahali hapa. Kisha akanipeleka kando ya mto mzuri wa kung'aa na kusema, binti, ingia kwenye mto huu na ujifunze mwenyewe. Kabla sijaingia hapo, nilikuwa nikipata furaha isiyoelezeka. Nilifurahishwa. Nilidhani sitalazimika kurudi nyumbani, lakini Bwana aliniambia, binti, lazima urudi duniani. Binti, nitakuonyesha jambo. Nitakuonyesha jinsi siku hiyo itakavyokuwa. Tulitembea kwenda mahali na skrini kubwa na nikaona watu ndani yake. Niliweza kuangalia ulimwengu wote, halafu ghafla niliona maelfu ya watu wakipotea. Wanawake wajawazito walipata ujauzito na kupotea, na walionekana kana kwamba watoto walikuwa wamepotea kutoka kote. Watu wengi walikuwa wakitoka hapa na kule wakipiga kelele. Niliona wale watu waliokuwa wamemjua Bwana, lakini waliachwa. Mathayo sura 24 mstari wa 40 mpaka wa 41. Walikuwa akisema kwamba kama Kristo alikuwa amekuja, basi unyakuo ungefanyika. Walikuwa wakipiga kelele na kutaka kujiua, lakini hawakuweza. Bwana aliniambia, katika siku hizo kifo kitakimbia. Katika siku hizo Roho Mtakatifu hatakuwepo tena duniani. Ufunuo sura ya 9 na mstari wa 6. Kulikuwa na ajali, lakini sikuona mtu hata mmoja aliyekufa. Wote walikuwa hai, ingawa walikuwa wamejeruhiwa. Akaniambia, binti, tazama, hivi ndivyo kila kitu kitatokea.
Kisha nikaona watu wakikimbia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wakipiga kelele, Kristo amekuja, Kristo amekuja. Walimsihi, Bwana nisamehe, Bwana twende pamoja. Lakini kwa kusikitisha, Bwana alisema, mmechelewa sana. Wakati wa kutubu ni sasa. Binti, nenda uwaambie wanadamu wanitafute, kwa kuwa wakati huo hakutakuwa na fursa tena. Isaya sura ya 55 na mstari wa 6. Itakuwa kuchelewa sana kwa wale wanaobaki nyuma. Yesu alipoona jinsi watu walivyobaki, alianza kulia na kusema, binti, nitakwenda duniani kama inavyosema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 16 mpaka wa 17. Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni kwa sauti, na sauti ya malaika mkuu na tarumbeta ya Mungu, na wafu katika Kristo watafufuka kwanza. Basi sisi tulio hai na tuliobaki tutanyakuliwa pamoja na hao katika mawingu, kukutana na Bwana angani, na hivyo tutakuwa na Bwana milele. Lakini sio kila mtu atakaenda na Bwana, ni wale tu wanaofanya mapenzi yake. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 21, na kuishi maisha matakatifu. Kwa maana Bwana aliniambia ni wale tu watakatifu watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Waebrania sura ya 12 na mstari wa 17. Hakuna mtu anayejua siku au saa ambao nitakwenda kwa watu wangu watakatifu, hata malaika hajui. Mathayo sura ya 24 na mstari wa 36. Kwenye skrini niliona watu wakituzunguka. Magazeti na habari na televisheni zilisema kwamba Kristo anakuja. Skrini zilifungwa na Yesu alimaliza kwa kusema, nitaenda kutafuta watu watakatifu. Hayo ndiyo yote alionionyesha. Baada ya hapo alinirudisha hapa duniani, na malaika waliokusanyika pande zote tukaanza kushuka nao ngazi nzuri. Hatua nyeupe na maua yalituzunguka. Nilikuwa nikilia kila mahali nikimsihi Yesu, Bwana tafadhali, tafadhali usiniache hapa, nichukue pamoja nanyi. Akajibu, binti, mataifa, familia yako wanakusubiri. Binti, lazima uingie kwenye mwili huu, lazima upokee uzima. Kwa hiyo unaweza kwenda kuwashuhudia kile umechokiona. Wengine hawatakuamini, wengi watakuamini, lakini mimi ni shahidi wako mwaminifu. Mimi nipo nawe, sitakuacha kamwe. Maxima, binti yangu aliporudi nyumbani, tulikuwa tunamngojea hapo na alikuwa amelazwa sakafuni. Hakuna kingine nilichosema ila nilisema asante Bwana kwa sababu binti yangu amerudi. Sote tulimshukuru Bwana. Mara akaanza kupumua polepole, kidogo kidogo. Baada ya kama masaa 5 aliweza kufungua macho yake na kuongea. Mwanzoni hatukuweza kuelewa alichosema. Ilikuwa wazi hakuwa na nguvu. Kwa sababu tulikuwa na hamu ya kujua, sote tulitaka yeye atuambie alichokiona. Lakini kwa sababu alikuwa dhaifu sana, aliweza kutuambia kidogo tu. Ilikuwa wiki 2 hadi alipoweza kushiriki ushuhuda wake wote kamili. Mashetani walikuja kumtesa, na baada ya haya yote aliweza kuona wazi. Walijaribu kujificha kwenye vivuli. Walikuwa hapa ndani ya siku 3 baada ya kurudi kwake. Kabla ya kuzungumza kweli, aliwauliza, mnataka nini? Wakajibu, tumekuja kufanya makubaliano na wewe. Lazima usiseme chochote ulichokiona pale chini, kwa sababu ukiongea tutakuua. Alielezea mapepo kuwa ni mabaya na yana mafuta mabaya. Alisema hakuna maneno ya kuelezea jinsi yanavyoonekana yanatisha. Wakati yanakuja, yalikuwa yanajaribu kuruka juu yake, kujaribu kumvuta. Alipigana nyuma akikemea, lakini hakuwa na nguvu. Wakati mmoja alipowakemea, taa kubwa iliibuka mbele yake na yakakimbia. Alikuwa ni Bwana. Yale yote ambayo binti yangu alipitia hayakuwa rahisi. Alipewa ujumbe muhimu kwa wanadamu wote wa kumtafuta Mungu. Lakini mwanadamu hufikiria kwamba kile anachokifanya ni sawa. Vijana ambao wako kwenye dawa za kulevya, pombe, wanafikiria hivyo ni sawa, lakini sivyo.
Ni wakati wa kumtafuta Bwana, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kujinyenyekeza mbele zake. Neno la Mungu ni kweli, wakati linasema mbingu na dunia zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Marko sura ya 13 na mstari wa 31. Neno la Bwana litatimizwa kwa wakati wake. Bwana pia alimwonyesha handaki ambapo watu walikuwa wakitembea kuzimu. Watu wengi huko wapo tayari kuzimu. Ni ya kweli, lakini hata watu Bwana hawaamini, wengi hawaamini. Ujumbe mkuu ulikuwa kwamba tunapaswa kumtafuta Bwana, sio kutoka kwenye midomo yetu tu, bali kwenye kina kingi cha mioyo yetu, kwani kuja kwa Bwana kumekaribia. Yesu alisema, sipo tena mlangoni, mimi niko nje ya mlango, nitakuja hivi karibuni, kuja kwangu kumekaribia. Watu wangu wameniacha na wamerudi kwenye mambo ya kidunia. Waambie watu wangu warudi kwenye njia zao za zamani za kumtafuta Mungu. Kanisa la leo lazima lirudi kwenye njia za zamani, tukimtafuta Bwana. Wakati wa baragumu inasikika, lazima tuwe tayari kukutana na Bwana, na itakuwa baragumu ya ajabu. Ujumbe wa haraka kwa Bwana. Angelica alikuwa akizungumza mbele ya hadhira. Bwana aliniambia, binti, siku hizo Roho Mtakatifu hata kuwapo duniani tena. Wathesalonike wa pili sura ya 2 na mstari wa 7. Na nikaona trafiki kubwa na ajali, watu wengi walitaka kujiua, lakini Yesu alisema watatafuta kifo, lakini kifo kitawakimbia wanadamu. Kifo hakitakuwepo tena wakati huo. Ufunuo sura ya 9 na mstari wa 6. Niliona watu wakitazama runinga na magazeti ambayo yalisomeka, maelfu na maelfu wamekataliwa. Wengi tayari walijua kuwa Kristo alikuwa amekuja kwa ajili ya watu wake watakatifu. Lakini wale waliomjua Bwana waliachwa, walilia barabarani, wakataka kujiua, lakini hawakuweza kufanya chochote. Wakati alipokuwa mbinguni, Yesu alisema, nitakuja kwa ajili ya watakatifu na nitakuja kwenye kanisa langu. Lakini wiki mbili zilizopita Bwana aliniambia, binti, nitafurahia kile unachokifanya, ambacho unatimiza kile nimekupa. Waambie watu wangu kwamba ninakuja mara moja tu. Tena Bwana akasema, waambie watu wangu kuwa ninakuja mara moja na kwamba ninakuja kwa ajili ya watu wangu watakatifu. Waambie kwamba watakatifu tu ndio watakaoniona. Wala usinyamanze, endelea kutangaza kile nilichokuambia. Angelica akiomba na watazamaji. Kila mtu funga macho yako na uweke mkono wako kulia juu ya moyo wako. Inua mkono wako wa kushoto, na ikiwa unahisi kulia basi lia. Sasa mwambie Bwana kile unachohisi moyoni mwako. Kwa wale wanaotaka kumpokea Bwana, rudia maneno haya baada ya mimi kusema. Bwana, nakushukuru kwa upendo wako na rehema yako. Asante Bwana kwa neno ambalo limenifikia moyoni mwangu leo. Baba, ninaomba msamaha wako, nisamehe, nioshe kwa damu yako ya thamani. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nakubali kuwa mimi ni mtoto wako. Bwana, hivi sasa nimemsamehe mtu yoyote ambaye sikuweza kumsamehe. Naachana na ukosefu wangu wote. Ninaachana na vitu vyote ambavyo vimezuia mtiririko wako. Na ninakuomba unibadilishe, unijaze uwepo wako kila siku. Asante Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, amina. Angelica, ushuhuda huu sio wa uongo, sio utani, sio hadithi, sio ndoto. Kuzimu ni kweli. Kuzimu ipo. Kwa mtu yoyote ambaye haamini, nataka kukuambia kwamba kuzimu ni kweli. Ni kweli sana. Sikupata maneno haya kwa kuambiwa jinsi ilivyo. Natamani uweze kujionea mwenyewe. Wakati umepita, Mungu anaruhusu ishara kufunua kwa wanadamu wake kile ambacho kinakaribia kutokea. Usibaki kulaumiwa, ndivyo shetani anataka. Jiulize, ukiwa tayari unatembea kupitia handaki ya kuzimu? Leo ni siku ya wokovu. Leo ni siku ya kumkaribisha Yesu Mwokozi wako katika maisha yako. Haya ni maneno rahisi, lakini ni vizuri kusema. Nakubali.
Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu pekee. Jaribu kukubali maneno haya. Ninakupa maisha yangu Yesu na roho yangu kwa moyo wangu wote. Nataka kuwa na wewe milele. Chagua mwisho wako wa mwisho, uzima au kifo, mbinguni au kuzimu, Yesu au shetani. Ni wazi wewe ni wa Yesu au wa shetani. Ama wewe hufanya yaliyo sawa au hufanya mabaya. Unachagua hatima yako, uzima wa milele au ziwa la moto. Fikiria juu yake. Amua sasa. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya kila mmoja wetu, kwa ajili ya dhambi zetu, na alitupa nafasi ya wokovu kwa rehema zake. Mpokee Kristo kama Mwokozi wako wa pekee. Kwa kuwa umesikia ushuhuda huu, basi usije baadaye ukajuta. Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 9. Heri wale walioalikwa kwenye karamu ya harusi na mwanakondoo. Hayo ni maneno ya kweli ya Mungu. Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 15. Ikiwa jina la mtu yoyote halikupatikana limeandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Ufunuo sura ya 21 na mstari wa 4. Atafuta kila chozi kwenye macho yao, hakutakuwepo kifo tena na kuomboleza au kulia au maumivu, kwa kuwa utaratibu wa zamani wa mambo umepita. Ufunuo 21 na mstari wa 1. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na dunia ya kwanza ilikuwa imepita, na hakukuwa na bahari tena. Ufunuo sura 21 na mstari wa 8. Lakini muoga, asiyeamini, mbaya, muuaji, mzinzi na wale wote wanaofanya uchawi, waabudu sanamu na waongo wote mahali pao ni katika ziwa la moto wa kiberiti. Hiki ni kifo cha pili. Hakuna waabudu sanamu watakaorithi ufalme wa Mungu. Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 6. Usijifanyie sanamu kwa mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni au juu ya ardhi chini au majini. 5. Usisujudie au kuabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Ufunuo sura 21 na mstari wa 21. Malango 12 yalikuwa lulu 12, kila lango lililotengenezwa na lulu moja. Mtaa mkubwa wa jiji ulikuwa wa dhahabu safi kama glasi ya wazi. Ufunuo sura 21 na mstari wa 27. Hakuna kitu kichafu kitakachoingia ndani, wala mtu yoyote anayefanya aibu au udanganyifu, ila wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima wa mwanakondoo. Ufunuo sura 22 na mstari wa 7. Tazama ninakuja hivi karibuni, heri yeye anayeshika maneno ya unabii katika kitabu hiki. Ufunuo sura 22 na mstari wa 11. Mtu atendaye mabaya aendelee kufanya mabaya, na yeye aliye mwovu aendelee kuwa mbaya. Yeye afanyaye haki aendelee kufanya mema, na yeye aliye mtakatifu aendelee kuwa mtakatifu. Ufunuo sura 22 na mstari wa 12. Tazama ninakuja hivi karibuni, thawabu yangu iko pamoja na mimi, na nitampa kila mtu kulingana na matendo yake ambayo ametenda. Ufunuo sura 22 na mstari wa 13 mpaka 15. Mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Heri wale ambao huosha mavazi yao ili wawe na haki ya mti wa uzima na wapate malango ya jiji. Kando ni mbwa, wale wanaofanya uchawi, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu na kila mtu anayependa na kufanya uongo. Ufalme wa mbingu na kuzimu na kurudi kwa Kristo. Na huo ndio mwisho wa ushuhuda wa ANGELICA ZAMBRANO. Huu ni ushuhuda wa kweli juu ya maono ya mbingu na kuzimu aliyoyaona binti huyo mdogo kutoka nchi ya Ecuador. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili. Na mwandaji wako ni jacktan Msafiri, nami msimuliaji wako jina langu ni Janet Azori. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube kwa jina moja tu, Promover TV. Lakini pia kwa ushauri, mapendekezo au kama una mahitaji ya kuchangia pesa kuwezesha kipindi hiki cha ushuhuda, tafadhali tumia namba hizi 0766294335 au 0784074462. Asante kwa kutufuatilia na nikutakie siku njema.